Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi yastaftihu bihi walhamdulillahi yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah al-mab'uth rahmatan lil alamin al-qail fi hadithihi sharif khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Kwa kweli ni wakati mzuri watu kukusanyika katika moja ya ardhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa jambo jingine bali kukumbushana mambo ya kheri katika wakati maalumu kabisa, watu wakikaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wakaelekezana namna gani waupokee mwezi huu, waishi nao vipi mwezi huu, ili iwe ni faida kwao wenyewe binafsi na kwa jamii kwa ujumla. Mimi kwa upande wangu nipende kuwahusia ndugu zanguni pamoja na kuhusia nafsi yangu. Sisi tuko katika mazingira magumu sana katika hii dunia, na mazingira yetu tunatakiwa tuwe tunajitambua. Tuwe tunajitambua sisi ni watu wa namna gani na tuko katika mazingira ya namna gani na tuko katika maumbile ya namna gani. Kwa sababu wenyewe wanasema kujua ugonjwa ni nisfu al-ilaj, maarifatu da nisfu al-ilaj. Kujua ugonjwa ni upi ni nusu ya kupata tiba ile. Kwa hiyo tukijitambua sisi ni watu wa namna gani, tutajua namna gani tunatakiwa tuishi katika hii dunia ambayo tunayokwenda nayo. Ramadhani ina fadhila kubwa sana. Fadhila yake ameieleza sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu ameisisitiza sana katika kitabu chake. Lengo la saumu, Mwenyezi Mungu anasema la'allakum, ili mpate kuwa wacha Mungu. Haya ndiyo aliyozungumza shekhe wangu hapa, Shekhe Walidi. La'allakum tattaqun ni ile maisha baada ya funga, na ndio maana akatumia msamiati kusema Ramadhani ni college, ni chuo cha watu kujifunza pale. Lakini mimi nilikuwa nataka niwarudishe nyuma kabisa, na hii nitakachokizungumza mimi ni kama hatua mojawapo ya kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukashinda katika haya mapambano tuliokuwa nayo. Sisi tumeumbwa hapa duniani, lakini maumbile yetu aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu. Hivyo vitu kwetu sisi ni mtihani, tunatakiwa tupambane navyo, tuishi navyo katika mazingira mazuri, ili yale mazuri aliyoyaweka Mwenyezi Mungu tuweze kuyapata. Tunatakiwa tuwe wacha Mungu. Hivi mtu anakuwaje mcha Mungu? Na ucha Mungu ni kitu gani? Hili ni swali la kujiuliza. Tunafunga, jawabu lake linatakiwa nini? Funga yako ikiwa mzuri, ina maana uwe mcha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Na kitu gani ambacho kitakufanya wewe ikupelekee katika ucha Mungu? Kitu gani ambacho kitakutoa wewe usiingie katika ucha Mungu? Haya ni mambo ya kujiuliza, na hasa sisi tukiwa tunaelekea katika huu mwezi mtukufu, mwezi ambao tunatakiwa sisi tutoke tukiwa wacha Mungu. Ndugu zanguni, tuna nafsi. Tuna nafsi katika maisha yetu. Kila mmoja kati yetu sisi ana nafsi. Nafsi ina nafasi kubwa sana ya kumtengeneza mtu kuwa mwema au kuwa mbaya. Nafsi ikikaa vizuri, ikamuelewa Mwenyezi Mungu vizuri na ikaleleka katika mazingira mazuri, yote yanakuwa mazuri na yanakuwa yanapendeza. Lakini hii nafsi kama ukuitengeneza na ukaiangalia, ukaipa vyakula vyake hii nafsi, Ramadhani zitapita hata 30, lakini wewe utabaki huko katika mazingira yale yale. Nafsi, Mwenyezi Mungu anasema wama ubarri'u nafsi, kwa lisani ya Yusufu alayhi salam, inna nafsa la ammaratu bisu, Mwenyezi Mungu anasema nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Nafsi kazi yake kuamrisha mambo mabaya. Katika aya hii, illa ma rahima rabbi, ila isipokuwa ile upata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina nafsi, wewe una nafsi. Kama nafsi zetu hatukuwa na dhabtu nafsi, kuidhibiti nafsi, wewe huwezi kukaa katika mazingira mazuri. Lazima tudhibiti nafsi zetu katika kufanya na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aya yote tunayoyazungumza, aya ya funga, swala na mambo mengine yote yatakaa katika sura yake ambayo ilikuwa iko nzuri kabisa. Mwili una chakula, na tunaambiwa na madaktari siku zote, tule jamani vyakula bora, mlo uliokamilika, mlo uliokamilika, sijui vitamini zote ziwe zipo, ili upate kuwa na afya bora. Lakini tunaambiwa vile vile na muwe mnafanya riadha, mazoezi muwe mnafanya, ili kutengeneza mazingira ya mwili wako upate kuwa sawa sawa. Mimi nilete mfano huo huo wa mwili na nafsi nayo vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengenezea chakula chake. Nafsi ukiiacha katika mazingira inayotaka yeye, nafsi itakupeleka pabaya. Na nafsi ikishachafuka, imechafuka. Kwa sababu kuna nafsi iliyokuwa hai na nafsi iliyokuwa mayiti na nafsi iliyokuwa maridhi. Kuna nafsi gonjwa, nafsi inaumwa, ina maradhi. Mwenyezi Mungu kazitaja katika Qur'ani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Katika aya hii pale anasema wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati liyatma'a alladhi fi qalbihi marad. Msijipambe pambe ovyo, akiambiwa kina mama wake wa Mtume. Kwa sababu gani? Inaweza ikafikia akatamani yule ambaye aliyekuwa na nafsi iliyokuwa mgonjwa. Kwa hiyo nafsi inaumwa, lakini nafsi ikiwa inaumwa inatakiwa ilaji, itibiwe ile nafsi. Ukiitibu nafsi inakwenda katika uhai. Nafsi ikishakuwa hai ndio mambo mengine yote yanapatikana, yanakwenda kuwa sawa sawa. Sisi tunaelekea katika Ramadhani sasa hivi. Hebu istafti kalbaka, iulize nafsi yako wewe mwenyewe. Na Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua nafsi yake, eh? Iulize nafsi yako, hivi nafsi yangu wewe ukoje katika kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na vipimo viko vingi sana, vipimo viko vingi vya kuiangalia wewe nafsi yako nzima au sio nzima. Nafsi iliyokuwa hai haiwezi ikatahawuni na swala. Nafsi iliyokuwa hai haiwezi ikapuuzia swala. Wewe ukiswali swala tano na ukajiona unakereka katika nafsi yako, kama ukuswali ile nafsi inakereka mpaka uswali ndio unaona umemaliza lile jukumu lako, hiyo nafsi iko katika uhai. Lakini ukiona wewe swala inapita na wewe uko katika mazingira ya kawaida, hiyo nafsi inaumwa hiyo. Na nafsi ikiumwa, basi mazingira yako ni mazito huko mbele ambako tunakokwenda. Funga itakusaidia. Hata hizi swala utakuwa unaswali wewe, lakini unaswali kama una nyama inanyanyuka tu. Kwa hiyo nafsi ina chakula chake, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza sana, akatusisitiza sana katika huu mwezi wa Ramadhani. Kuna vitu vingi vya kuisaidia nafsi kukaa sawa. Kile chakula cha nafsi kile iliyokuwa gonjwa, kile chakula cha nafsi iliyokuwa na uhai uko sawa sawa, chote kinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata nje ya Ramadhani kinapatikana. Nje ya Ramadhani vile vile inapatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akizungumzia swala la funga hii ya Ramadhani, anasema ameangamia mtu ambaye ameingia Ramadhani na mpaka ikaondoka yeye hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ameangamia huyo. Na hii sio hadithi ya Mtume. Mtume alikuja kuihadithia baadaye. Mtume alikuwa yuko katika membar anawahutubia wa maswahaba. Wakati anawahutubia maswahaba akashuka Jibril katika hadhara ile. Alivyoshuka Jibril, Jibril akaanza kumpa baadhi ya mambo. Kuna mambo matano. Moja kati ya mambo hilo akamwambia, Ameangamia mtu ambaye imeingia Ramadhani na ameondoka wala hakupata rehma za Mwenyezi Mungu. Sema amin ewe Muhammad. Mtume akasema amin. Ndugu zanguni, dua imeombwa na Jibril alayhi salam alayhi wasallam. Ni nini baada ya hapo? Hapo kuna mazingatio makubwa sana. Tukae vizuri na nafsi zetu, tuipokee Ramadhani katika mazingira anayoyataka Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tuweze kuokoka. Nafsi gonjwa na tuliokuwa wengi tuna nafsi zinaumwa sasa hivi. Wengi tuna nafsi zinaumwa. Tunaweza tukawa tunafanya hata mambo ya kheri, lakini tunayafanya mambo ya kheri hatuko katika ile nafsi iliyokuwa na uhai. Kwa sababu unafanya saa nyingine mambo ya kheri unasema mimi nafanya mambo ya kheri kwa sababu nionekane. Hapo ushatoka katika mstari ule, ushatoka katika mstari. Unafanya mambo ya kheri iwe ni ikhlasan, kwa ikhlasi ya kweli kabisa, ukiwa unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuliokuwa wengi unatukuta tunakuwa katika pointi ya nafsi ambayo iliyokuwa zinaumwa. Ndugu zanguni, Ramadhani inakuja. Hapa ndipo pa kuitambua nafsi yako, alafu unamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hii nafsi yangu ina matatizo mimi, naomba unitibie hii nafsi yangu. Na vitu vyake sio vingine, ni vile vile. Kwanza ile kufunga tu peke yake, kule kufunga tu ukaacha chakula, inaikuza nafsi na kuiweka katika sehemu iliyokuwa iko nzuri. Lakini sasa sio kufunga peke yake, hautakiwi wewe umefunga umeacha. Kuna vile visimamo vya usiku, tarawehe zile, kuna tahajudi za usiku, kuna mambo yote ya kheri ambayo yanayotakiwa kufanyika ukayafanya vizuri katika mwezi wa Ramadhani, huku ukimwambia Mwenyezi Mungu kwa yakini kabisa, Mwenyezi Mungu, mimi ninaumwa katika nafsi yangu, naomba unitengenezee mambo yangu na maisha yangu na mwelekeo wangu ukae katika sura nzuri. Ukiwa umekwenda na juhudi hizi, ndio ile Mtume swalla sallam anaitikia ile dua ile ya kwamba mimi ninafanya mambo mazuri sasa ili Mwenyezi Mungu anirehemu, ili Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu, kwa sababu huu ni mwezi wa maghfira, huu ni mwezi wa rahma, huu ni mwezi wa itqu minan nari. Mambo yote yanafanyika haya humu, lakini asili ya yote haya lazima nafsi iwe tayyib, nafsi iwe safi, nafsi iwe imetakasika kabisa. Wanawachuoni katika kuzielezea nafsi walizigawa katika mafungu mengi sana. Fungu la kwanza ni lile unaambiwa kuna nafsi la amaratu bisui, nafsi inayoamrisha mambo mabaya. Tunaambiwa mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa, si ndio? Mashaitani wanafungwa, hamna mtu kushawishiwa na shaitani. Lakini nafsi unayo, nafsi ipo. Nafsi ikiwa iko katika daraja ile ya amaratu bisui, wewe utafanya tu maovu, pamoja na kwamba mashaitani kule wamefungwa, lakini nafsi yako haiko katika ile daraja iliyokuwa iko nzuri, wewe utafanya maovu. Kwa hiyo hatua ya mwanzo ambayo tunaotakiwa kwenda nayo wakati tunaikabili funga, kudhibiti nafsi zetu, kuihamisha kutoka katika an-nafsul amara, hii nafsi ya kuamrisha maovu, uivute vute mpaka ije katikati. Kuna nafsi lawama. Kuna mtu akifanya makosa atakujali kama anafanya makosa, hajali yeye. Yeye anafanya makosa, saa nyingine anajipongeza kwa wenzie, wallahi leo mimi nimefanya jambo fulani. Huyu ndio amekwisha kabisa, kashaingia katika nafsul amara, na huyu ndio yuko yule katika ile daraja ya kule ya nafsi zile zilizokuwa mayiti kabisa. Mwenyezi Mungu aijalie ihame kutoka katika umauti ije katika nafsi iliyokuwa na ugonjwa. Ukishaingia katika nafsu lawama, kama unaendelea na mambo yako haya mazuri mazuri, itahama pale, itatoka katika nafsu lawama na kuja mpaka katika nafsu almutmainna. Ni darajati, na hizi kila mmoja akiangalia katika nafsi yake anajijua. Hivi wewe ukifanya kosa huwa unajilaumu? Ikifika hatua wewe unaona, mimi nimesema uongo hapa, mimi kwa nini nimesema uongo? Wewe ushaondoka kule kubaya. Kuna mmoja akisema uongo anajisifia hasa, wallahi leo mimi nimefanya mambo mazuri kabisa, na anamwambia mwenzie, yule jamaa nimempiga kweli kweli kabisa, nimefanya vitu vya ajabu kabisa. Huyo kaondoka mbali. Lakini kuna mwingine ana nafsi inajiuliza, kwa nini mimi nimefanya vile?
Kwa nini nimefanya vile? Hapo umeingia katika nafsu lawama. Ukiwa huko katika daraja hii, sasa unatakiwa uzidishe vitu. Vitu vya kuvizidisha ni vipi? Katika mwezi wako huu mtukufu wa Ramadhani, ujipange, utengeneze mpango mkakati wako, namna gani jinsi unaupokea. Una swala zako unazoziswali, uziswali, sio uswali viumbe tu, unaswali na kuihudhurisha nafsi, huku ukimwambia Mwenyezi Mungu, nataka uitakase nafsi yangu. Ukitoka pale ndio unakwenda katika nafsul mutmainna, matokeo yake unaweza kufanikiwa. Ndugu zanguni, maisha haya tunayoishi tuna vitu vingi vinavyosaidiana. Sisi tunaambiwa tuna moyo, tunaambiwa tuna moyo, na afanikiwi mtu kwenda akhera isipokuwa mwenye moyo uliokuwa nini? Salimu. Moyo uliokuwa salimu. Illa man ata Allaha yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya kiyama tunaambiwa mtu haiwezi kamfalia mali zake wala watoto wake wala kitu chochote isipokuwa yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu na moyo wake ukiwa uko katika hali ya usalama kabisa, moyo uko salama kabisa. Moyo ukishakuwa salama, basi na wewe umefanikiwa. Moyo namna gani unakuwa salama? Moyo unatakiwa uingizwe nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru ya matendo mema. Wewe ukiswali swala tano zako zile vizuri, ukavuta auradi zile, tunawir kalbaka, tudkhilu nur al-imani, nuru tauhidi fi qalbika, taratibu wewe mwenyewe bila shughuli, bila kujihisi. Nikupeni zoezi moja tu, kila mmoja siku moja aseme, mimi wiki mbili hizi nitasimama na swala tano jamaatan. Asimame na swala tano jamaatan kwa muda wa wiki mbili tu. Alafu kila siku wewe jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako namna gani jinsi ilivyo. Wewe utaiona nafsi yako inaburudika, na taratibu tu utajikuta unajiuta, kwa nini hapa nisizidishe sasa? Baada ya kuswala zile swala tano utaongeza wewe mwenyewe swala za rawatibu, taratibu tu utajikuta mambo ya kheri unayapenda, unayaendea, unayaendea. Kwa nini vitu hivi vinakuja? Ni kwa sababu wewe umeshaanza kuingia, nuru imeshaanza kuingia katika moyo wako. Ndugu zanguni, Uislamu wetu ni mwepesi, lakini Uislamu wetu ni mgumu. Ndio maana Mtume swalla sallam anasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, wote nyinyi mtaingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Ukikataa kweli utaingia motoni, lakini ukitaka kwamba uingie peponi utaingia peponi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, anayenifuata mimi katika misingi mizuri ataingia peponi, na atakayeniasi mimi ataingia motoni. Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zanguni, wakati tunakaribia kuupokea mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani, tujiandae vizuri, tuziweke vizuri nafsi zetu, ili nafsi zetu zikae sawa. Nafsi zikikaa vizuri haziwezi kuushawishi moyo. Wanataaluma wa elimu ya tazkia wanasema nafsi ndiyo inayopeleka amri katika moyo. Moyo ndio una jukumu wa kutoa maamrisho katika viungo na kutekeleza. Kwa hiyo nafsi yako ikiwa katika zile nafsi mbaya mbaya, moyo wako kila siku utapokea amri mbaya mbaya. Na ukipokea amri mbaya mbaya na moyo wenyewe ushakuwa mchafu, utatekeleza mambo yaliyokuwa mabaya. Utajikuta wewe unaswali lakini huna ladha katika swala, kwa sababu vitendo vyote vya kheri Mwenyezi Mungu ameviwekea ladha. Wewe wakati unavyoswali utajikuta unapata ladha nzuri sana, na hii ladha ielezeki isipokuwa yule mwenye kuionja ndo anaiona. Haina maelezo kwamba ladha yake labda ya sukari au ya chumvi, ni ladha maanawia ambayo mtu anaipata yule ambaye aliyekuwemo katika sehemu ile. Hivi vitu lazima vitafutwe ili tuweze kuitengeneza jamii yetu ambayo ilikuweko nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilea sahaba zake katika mazingira hayo, na ndio maana Mtume alikuwa wakati mwingine anawaambia masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim, anawaambia katika hadithi ile iliyokuja, kad jaakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, Ramadhani inataka kuja hiyo, anawaambia Ramadhani inakujieni ni mwezi uliokuwa na baraka ndani yake. Kataba Allahu alaikum siyama, Mwenyezi Mungu amekuandikieni ndani yake nini? Funga. Fihi tuftahu abwabul janna, katika mwezi huo mambo yote, milango yote ya kheri Mwenyezi Mungu anaifungua. Watughlaqu fihi abwab aljahim, na milango mibaya mibaya yote inafungwa.
Watughlaqu fihi shayatin, mashaitani vile vile wanafungwa. Fihi laila khairu min alfi shahr, ndani yake kuna usiku, msiku huo ni bora kuliko masiku ya miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurima. Mtume kamalizia hapo, atakayekosa kheri za mwezi huu basi amekosa kheri zote kabisa. Na sisi ndio tuko mlangoni sasa hivi kuikabili Ramadhani. Tunuie katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri. Toka asubuhi wewe unasimama na Mwenyezi Mungu. Kama kina mama mkiwapikia futari, akina baba basi mnawapikia katika nia zilizokuwa nzuri. Na watoto wenu mnakaa katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri. Swala tano usizikupite katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watoto kuwahimiza swala na kuwafundisha mafundisho yaliyokuwa mazuri, ndani yake kuna baraka katika mwezi huu. Kwa hiyo ukifanya vitu hivyo vinaleta baraka ambayo ilikuwa kubwa katika familia yako na kwa watoto wako. Mimi niishie hapa ndugu zanguni, kwa sababu sikujipanga, nilikuja hapa tu, nilikuwa na dharura. Lakini Sheikh Tembo na Sheikh Walidi wakasema niseme chochote. Mwenyezi Mungu ajalie kama nimekisema kinaingia katika nafsi, basi Mwenyezi Mungu kiingie katika vitendo, ili tufanikiwe sisi na nyinyi katika kuvuka katika jambo hili. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.